Kauli hii imetolewa jijini Dar es Salaam na wafanyakazi wa benki ya Exim Tanzania walijitokeza kuchangia damu baada ya benki hiyo kuendesha zoezi hilo, ambapo wamesema kutokana na uhitaji mkubwa wa damu nchini, Watanzania hawana budi kufanya hivyo.
Tanzania waweze kujitokeza wengi kwa ajili ya kuwasaidia watu, hasa wale ambao wanahitaji uhitaji wa damu. Tanzania bado tuna upungufu mkubwa sana wa damu, hasa kwa wagonjwa, mama wajawazito na watoto wadogo.
Ni washauri Watanzania wengine ambao sehemu yote ambayo walipo kwamba wajitolee kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ambao wanahitaji.
Naye mshauri mkuu kutoka mpango wa taifa wa damu salama Bi Evelyn Dell amesema bado kuna uhitaji mkubwa wa damu nchini, huku akieleza faida ya mtu akiwa mwanachama wa benki ya damu salama.
Iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo Exim Bank ni wadau wetu wakubwa na pia watumishi wake huwa wanajitolea sana damu. Kwa hiyo tumeona leo tuwe hapa ili kuweza kuwapata wachangiaji wetu wa damu, kwa sababu kuna faida ya mtu kuja kujitolea damu kwa hiari, kwa sababu anakuwa ni mwanachama wa benki ya damu. Atakapojitolea damu kwa hiari, endapo ikitokea yeye anapata mgonjwa, ina maana hana haja ya kuhangaika kwenda kuanza kutafuta ndugu waje kujitolea damu, kwa sababu tayari ana akiba yake katika benki ya damu, basi mgonjwa wake anapata huduma.
Kila ifikapo tarehe 14 ya mwezi Juni, dunia huadhimisha siku ya uchangia damu duniani, ikiwa na lengo la kukumbuka mchango wa waasisi wa uchangiaji wa damu pamoja na kuhimiza jamii kuchangia damu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbondo wa ZBC.